Hakika leo ni siku nzuri sana, ni siku ya furaha kwa sisi watu wa Data Sports. Leo tumekuja kurejesha risiti kwako mwanamichezo mwenzetu ambaye umetupa imani kubwa, umetupa pia muda wako kuendelea kutufuatilia kwenye kila kipindi ambacho tunakizalisha hapa Data Sports. Risiti yenyewe ni hiyo hapo. Brian James naona anazipitisha risiti ambazo tulizifanya miezi mitano nyuma iliyopita juu ya Manu Bola. Ni miongoni mwa wachezaji ambao tuliwataja sana kuja katika timu ya Yanga, lakini mambo hayakuwa hivyo kwenye upande wa dirisha dogo, akaenda kule katika timu ya Ihefu, yani Singida Black Stars, na mwisho wa siku sasa anakwenda kurejea tena ndani ya kikosi cha Yanga. Hapa ndio utajua ukubwa wa hizi tetesi ndani yetu, nini hasa ambacho kipo. Tuliwaambia miezi mitano iliyopita anacheza Yanga, alivyokwenda Ihefu maneno yalikuwa mengi kweli kweli, lakini tukawaambia tulieni, sisi na hizi tetesi ni dam dam. Tupo na Godlisten MURO baada ya kujiridhisha Manu Bola anakwenda kucheza Yanga msimu wa mwaka 2024 2025. Tukaona tuje hapa tujadili sasa kile ambacho watu wanataka kukisikia. Yako mengi tulizungumza kwenye vipindi vilivyopita huko kwamba atakuwa mchezaji wa aina gani, lakini pia ametoka timu gani, uwezo wake uko vipi. Nyakati hizi tunakwenda kusikia kitu kipya kabisa. Godlisten MURO, mambo vipi?
Bwana Cisco, niko vizuri sana.
Uko vyema bana?
Mungu ni mkubwa, sijui wewe.
Tunakwenda kurejesha risiti hapa kwa watu ambao wanaendelea kutupa imani kubwa kwelikweli juu ya Manu Bola. Ni miongoni mwa wachezaji ambao tulazungumza hapa zaidi ya vipindi viwili kwamba huyu anahitajika Yanga, anatatua Yanga. Mambo yalisheki kidogo, sasa amerejea kwenye mstari.
Yeah.
Hii ndio maana ya tetesi
Maana tetesi tunasema ishi mpaka iishe.
mpaka iishe.
Hata kama ni mwakani.
Yes.
Na unakwenda kurudisha risiti kibabe na kuonyesha kwamba unarudisha risiti ya gharama.
Ndio.
Umeamua upeleke risiti ya gharama ukiwa umekula saa ya gharama, umekula miwani ya gharama. Yaani mdogo wangu, hiyo miwani, kuna timu ambazo zinaweza zikafanya usajili wa dirisha kubwa mpaka likaisha, ile bajeti ya usajili isifikie bajeti ya miwani yako.
Ndio. Ndio. Huyo tuachane na hayo, nataka tutazame namna ambavyo anatua huyu mwamba kutoka Kongo. Ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli, lakini nataka utuambie kwa vile ambavyo tunaamini wachezaji kutoka Kongo, miongoni mwa wachezaji 10 ambao watakuja kwenye ligi yetu, basi 7 wanafanikiwa, watatu wanafeli.
Kabisa.
Je, kwa huyu tutarajie nini hasa? Na ukiangalia trendi ya Yanga, je, anaweza kuipushi kupeleka nchi ya hadi Yanga hii ambayo imejitengenezea utawala kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa, hasa kwenye misimu hii miwili wamefanya vizuri mno. Godlisten MURO.
Yes, Cisco, Manu Bola Lobota. Manu yeye ni kifupi tu cha Emmanuel.
Emmanuel, yes.
Ndio wabongo wenyewe mnaita Ima. Wao Wakongomani wanaita Manu.
Wanaitwa Manu.
Ama Manu. Yes, Emmanuel Bola Lobota, nafikiri bahati nzuri.
Yes.
Unajua ukipiga tetesi Cisco, alafu mtazamaji labda ndo anakuona unachambua kwa mara ya kwanza mtu ambaye hakuwahi kumuona kwenye pitch, huwa ni ngumu sana kumwaminisha mpaka amuone.
Yeah.
Lakini unapomgusa Manu Bola Lobota, ile second half of the season, nusu ya pili ya msimu, ametumika kwenye ligi yetu, sivyo?
Yes. Yeah.
Wakati wa ingizo la wachezaji wengi wa Ihefu ambao ilishifti makazi yake kutoka Mbarali, uwanja wa Highland Estate Mbeya, kwenda Liti, zamani na Mfua Stadium, na mabadiliko yao ya kiutawala, kina Mwigulu Nchemba kuachana na Singida Fountain Gate, kumwachia Japhet Makau, yeye kwenda kuongeza nguvu kule Ihefu na udhamini mkubwa ambao alipambana kwenda kuwekeza na makampuni kadhaa.
Ndio. Yeah. Yes. Yes.
Kuna vyuma vilishuka pale.
Yeah.
Chuma kimojawapo kilikuwa ni Benjamin Tanimu, defender wakati wa Kinigeria.
Ndio.
Chuma kingine ilikuwa Benson Kitso Mangolo kutoka Jwaneng Galaxy ya Botswana kwenda Ihefu.
Okay.
Na Benson Kitso Mangolo nimemuona kwenye kikosi cha Botswana ambacho kimeitwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa kufuzu kombe la dunia.
Ndio. Yes.
Miongoni mwao alikuwa kina Elvis Rupia, Duke Abuya ambaye amefunga juzi kwenye mchezo wao wa Kenya na kadhalika. Lakini katika kempu hiyo yote ya kina Ernest Malonga, akina Faria Ondongo, akina Amadee Momande na kadhalika, Hiyo kempu ilishusha wanaume wengi sana wa kimataifa.
Yeah. Yes.
Manu Bola Lobota alikuwa miongoni mwao. Ni wageni ambao Januari 11 nafikiri, sababu dirisha la usajili lilifungwa kwenye Januari 15.
Ndio.
Lakini yeye inaonyesha wakati anatoka Saint Eloi Lupopo ama wanajiitaga Lupopo FC, amefika pale katika dirisha dogo la usajili.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo amekuwa na miezi karibia 5 ya kuonyesha performance yake.
Ndio.
Na mchezo wake bora kabisa wa mwisho ambaye unaweza ukasema huenda labda ni case study, huenda labda ni kieneo cha kujifunza ama kieneo cha kuchukulia kama sample ya speed ile ya kuharakisha usajili wake pale Young Africans, huenda ni mchezo wa nusu finali dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Wakati wa michuano ya CRDB Federation Cup, Young Africans alicheza nusu finali na Ihefu, wakati Coastal wanacheza na Azam, sio?
Ndio.
Young Africans tiketi yao ya kwenda finali kwenda kuchukua ubingwa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Azam pale Zanzibar, alicheza na hawa Ihefu.
Yes.
Na kama unakumbuka ilikuwa miongoni mwa mechi dume kweli.
Yeah.
Unakumbuka vizuri eh? Mechi ambayo ilihitaji kwenda dakika 120.
Yes.
Unakumbuka vizuri pale Sheikh Amri Abeid.
Yeah. Ndio.
Pasi ya Pacome, Aziz Ki na convert ule mpira, cutback pass, Azizi anaupasia kwenye kamba. Young Africans inashinda 1-0.
Ndio. Okay.
Mimi binafsi hiyo ndio miongoni mwa mechi ambazo zilinipa kipimo sahihi cha kumtazama Manu Bola Lobota. Sasa dunia ya sasa ambayo bila kuzungumza namba, bila kuzungumza takwimu nyingi, inaweza ikashindwa kukuamini.
Yeah.
Lakini ndio dunia ambayo mimi huwa najiaminisha. Wakati mwingine mahitaji yale ya ndani ya kiwanja ya mwalimu yanakwenda zaidi ya ubora wa takwimu za uwanjani. Kwa sababu takwimu ukizizungumza zina mengi, zina magoli, zina assist na kadhalika. Kama Manu Bola Lobota mpaka anaondoka Saint Eloi Lupopo alikuwa amehusika kwenye mabao 5, assist takriban 3 mpaka 4.
Yeah. Ndio.
Unaweza kusema alikuwa na takwimu za kawaida kwa sababu eneo analocheza eneo la kiungo, hasa kiungo wa pembeni, sivyo?
Ndio. Yes, yes.
Lakini ukimgusa Manu Bola Lobota utakuja sasa kwenye sayansi nzima ya football, mahitaji yake, timu itafaidika nini na yeye, si ndio?
Yes.
Ndipo hapo unaweza ukaona labda benchi la ufundi wakati linapeleka ripoti ya msimu, msimu ukiisha, siku na ripoti unaipeleka, bwana, kuna maeneo ambayo labda tumelega, tutatakiwa tuongeze nguvu eneo hili.
Ndio.
Kuna maeneo ambayo tulifanya vizuri, tutakuwa tu maintain eneo hili.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa Manu Bola Lobota, michezo mingi aliyocheza inawezekana ilikuwa ni dhidi ya timu ambazo zina wastani wa kawaida wa viwango ndani ya kiwanja.
Yes.
Dhidi ya hawa kina Singida Fountain Gate, dhidi ya kina Kagera, dhidi ya kina Coastal na kadhalika. Lakini mchezo huo dhidi ya Young Africans nusu finali huwa ndio mchezo ambao unampima mchezaji ambaye anahitajika na hizi timu kubwa tatu ambao mara nyingi zinashiriki sana michuano ya kimataifa, sivyo?
Yeah. Michuano ya kimataifa. Yes, MURO, yeah.
Simba, Yanga na Azam.
Yeah.
Kwa maana unaangalia mchezo wa Ihefu dhidi ya Yanga ndio aina ya mchezo ambao Young Africans itatakiwa icheze dhidi ya timu mbalimbali barani Afrika, kwa sababu Young Africans kama amecheza robo finali ya Champions League, finali ya shirikisho, maana yake standard ya timu ya Young Africans kwa sasa unaiongelea kwenye standard ya timu 8 bora Afrika, kwa maana ya hatua waliofikia msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Kwa Manu Bola Lobota kutoka Ihefu kucheza dhidi ya Young Africans, unamtazama akiwa Young Africans atacheza against team zenye standard gani.
Yeah.
Kwa maana hiyo Young Africans huenda katika kutiki vile viboksi vyao vya scouting program yao dhidi ya Manu Bola Lobota huenda vimetiki maeneo mengi.
Yeah. Ndio.
Eneo la kwanza labda wametiki eneo la kiufundi, wametazama technically. Tunaposema eneo la ufundi la mchezaji tunaongelea totality, ujumla wake wa yeye anapokuwa na mpira anafanya mambo gani, kwa sababu technicality tunamwangalia mchezaji with the ball, akiwa na mpira anapasia vipi, sprinting yake akiwa anakokota mpira, agility.
Okay. Ndio. Anaupokea vipi pia?
Tunasema agility, kuna eneo lile la unavyobadilisha movement uwanjani na direction, wakati huo ukiwa bado mali haijapotea, namna anavyo shoot, namna anavyo dribble, namna anavyo receive, umetoka kusema vizuri, anapopokea na kadhalika.
Ndio. Na mnavyopokea mpira, yes.
Hayo ndo maeneo mara nyingi tunaangalia pressure yake akiwa amezingirwa na watu wakati mpira uko mguuni, ball control yake, sivyo?
Yes.
Hiyo ndo eneo la technical.
Ndio.
Wamegundua huenda Manu Bola Lobota, hata mimi Muro nilipomtazama ni miongoni mwa wachezaji ambao hakupi shaka kwenye technicality, eneo lake la kiufundi. Ana dribble vizuri, anapasia vizuri. Ni mchezaji ambaye anaweza akajaribu kufanya shooting na kadhalika. Lakini eneo la tactical, sio? Eneo la kimbinu, eneo ambalo mwalimu mara nyingi ndio anapenda kulitazama ubora wa mchezaji. Tactical ndio tunaangalia timu ikiwa na mpira inacheza vipi, ikiwa haina mpira inatengenezaje bao, inazuiaje, inapanga vipi line up yao kwenye eneo la kiungo na maeneo tofauti tofauti.
Ikiwa haina mpira pia inacheza vipi? Yeah. Ndio.
Anafiti. Amecheza Saint Eloi Lupopo, amecheza AS Manyema. Lakini zaidi sana utakapoongea tactical aspect, kwa maana jambo zima la kimbinu, mi huwa naangalia, je, ni makocha wangapi ambao wamewahi kumtumia baada ya kumuona anaweza akafiti kwenye mbinu.
Ndio.
Nitaangalia national team ya Congo, sivyo?
Okay. Yeah.
Kwa maana DRC, michuano ya CHAN iliyofanyika mwaka jana 2023 mwanzoni mwa mwaka, ambayo ilikuwa inaitwa CHAN 2022 japo ilifanyika 2023.
Ndio.
Miongoni mwa wachezaji ambao walihusika kwenye kikosi cha Congo DR, Congo DRC ambayo ilikuwa iko kundi moja na nani? Uganda, walikuwa Ivory Coast na Senegal ambao ndo walikwenda kuwa mabingwa wa CHAN.
Uganda. Yeah. Yes.
CHAN ni ile michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ndani ya mataifa ya Afrika, ilifanyika Algeria.
Wa ndani, yeah. Ndio.
Mwalimu alihusisha wachezaji wengi waliokuwa wanacheza ndani. Max Nzengeli alikuwa Manyema, alitajwa.
Yeah.
Jean-Marc Makusu Mundele, walikuwepo kina Merveille Kikasa Wamba kwenye kile kikosi, sio?
Ndio.
Walikuwepo kina Erne Luzolo Msita, kina Zemanga Soze, kina Mika Mishe.
Ndio.
Goalkeeper wa Congo DR wa TP Mazembe CD Siadi Bagio na kadhalika. Lakini kikosi kile alikuwemo Manu Bola Lobota, aliitwa kwenye kile kikosi.
Ndio.
Kwa hiyo wakati unapogusa Shadraki Sakaboka ambaye anahusishwa kuwa fullback wa kushoto Young Africans, wakati unapomgusa Max Nzengeli ambaye ameshacheza msimu mzima, hawa wote wawili walikuwa kwenye kikosi kimoja cha DRC chini ya kocha mwalimu Otis Ngoma ama OT Ngoma, ambaye pia Manu Bola Lobota alikuwemo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiona mwalimu anaweza akamhusisha mchezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa, huenda mara nyingi anaangalia tactical aspect, swala zima la nini, la kimbinu, nini hata line up timu yake icheze vipi, ikiwa na mali isipokuwa na mali, inaweza ikatengeneza mashambulizi yake kwa staili gani, ina defend vipi.
Yeah.
Mchezaji kama anaweza akakizi hivyo vigezo, mara nyingi benchi la ufundi la national team kumhusisha ni rahisi. Ukiachana na zile kasumba za pembeni ambazo mara nyingi makocha wa national team wa hivi sasa wanalalamikiwa kwamba na wenyewe ni mawakala, anakupa caps za national team ili afanye biashara zake, lakini kwa maana ya eneo la kutendea haki mpira, kwa maana ya zile formula zake na principles na kanuni, kwa nini huyu anaitwa huyu haitwi, Manu Bola Lobota alikuwemo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana ya eneo la kuchezea, nafasi yake mara nyingi winga ya kulia ama kushoto, nyuma ya mshambuliaji ama mshambuliaji wa mwisho.
Ndio. Yeah.
Utajiuliza sasa, sisi huenda Manu Bola Lobota Young Africans wamechungulia kuna nafasi ambayo wanaweza wakamdondosha mgeni, kwa maana wale foreign players, wachezaji wa kigeni wanahitajika 12 tu kwenye ligi yetu.
Ndio.
Tayari kina Jesus Ducapel Moloko alishaondoka, kina Tuisila, kina Morrison.
Ndio.
Nafasi zao ndio unaona kina Skudu hapo kwenye kikosi, kina Gede na kadhalika. Lakini maana yake kwa kuwepo kwa Manu Bola Lobota, huenda kuna watu wanakwenda kudondoshwa. Si ndio maana yake sisi?
Yes.
Huenda kuna players ambao wanaweza kwenda kudondoshwa, kwa maana wana drop baadhi ya players ili kumfavor.
Kudondoshwa. Ndio.
Sasa Manu Bola Lobota kwa sababu anacheza eneo la juu, anaweza akatokea kulia, kushoto ama central striker anacheza, kwa maana eneo la ushambuliaji kwa ujumla utataja pale juu kwenye eneo la ushambuliaji Young Africans yuko nani na nani wageni? Yuko Gede,
Wageni pale yuko Joseph Guede, yupo Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda, yuko Skudu.
Yeah.
Kwa maana hapo tumewatoa kina Azizi, Max na Pacome ambao kwenye eneo la kiungo.
Ndio.
Kwa hiyo utamgusa Skudu, utamgusa Joseph Gede, utamgusa nani? Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda, yeah.
Kwa hiyo maana yake kati ya hawa kuna mtu unaona anampisha. Ukitazama tetesi wanakuambia Skudu ni kama vile safari imeiva.
Baba Jeni bye bye.
Anaweza akaambiwa Baba Jeni.
Bye bye.
Musonda naye mguu ndani mguu nje.
Mguu nje, yes.
Ni kama vile unaoga alafu visigino bado havijapata maji. Kwa hiyo bwana huyu anamaliza kuoga au ndio imetoka. Kwa hiyo Huenda kati ya hawa wawili wanaweza waka pave the way, wazungu wanasema to pave the way, wanaweza wakafungua njia kwa Manu Bola Lobota.
Ndio. Yes.
Lakini kwangu mimi, kwa sababu amecheza nusu ya msimu na kwa sababu kabla ya kuja ligi yetu ambayo ni miongoni mwa ligi bora kuliko hata ya Kongo, kwetu ni namba 6.
Yes.
Maana yake alikuwa anatoka kwenye ligi ambayo imeshuka viwango anakwenda kwenye ligi ambayo imepanda kwenye viwango.
Imepanda viwango, ndio Muro.
That means kuna watu waliona potential yake, faida yake kwa ujumla ambayo anaweza akafavor kwenye ligi yetu.
Ndio. Yeah.
Kama alianzia Ihefu ambao umetaja vema kwa sasa ndo Singida Black Stars. Wazee wa chui wale, au sio? Kuja Young Africans huenda tusubirie kuona labda kama atacheza kwa msimu mzima. Atakwenda pre-season, kumbuka. Gamondi kathibitisha next season atakuwepo. Hersi Saidi amethibitisha next season Gamondi yupo. Maanake wataandaa pre-season yao ya msimu mzima. Huenda tukampata mtu ambaye ni tofauti na ambao tumemwona kwenye hii miezi mitano sita ya dirisha dogo la Manu Bola Lobota.
Yeah.
Lakini so far so good, anaweza akaonekana ni mchezaji mmoja wa kawaida wa wastani kwa sababu hatukumuona ndani ya msimu mzima.
Ndio.
Je, kwa sababu kama Gede wakati anaingia dirisha dogo uliona pia aliingia kwa uzito sana.
Yeah. Na watu wengi walibeza sana usajili wake, wakaona huyu mwamba huyu anakuja tu kuongeza idadi ya watu, lakini sio mtu ambaye anaweza akawapa kitu Yanga.
Yes.
Lakini ligi kadri inavyozidi kuchanganya, na yeye akawa anaendelea kuchanganya.
Muda ukazungumza. Muda ukazungumza. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa Manu Bola Lobota, nafikiri kwa aina ya mawinga ambao tuko nao katika ukanda huu wa CECAFA, Afrika Mashariki na Kati,
Ndio.
utawapata wachache ambao wanaweza kuwa na vitu ambavyo Manu Bola Lobota anakuwa navyo. Kwa mahitaji ya benchi la ufundi, bila kutazama sana namba zake zinazungumza nini, kwa sababu hata pale Ihefu msimu huu utasema amechangia kwa kiasi gani.
Yeah. Yeah.
Hata mabao 5 hakuwa nayo, hata assist 5 hakuwa nazo, lakini hiyo ni half of the season, ni kisehemu tu kidogo cha nusu tu kidogo ya msimu.
Yeah.
Lakini kwa Manu Bola Lobota nafikiri kwa maana ya wale wanaenda kuwa replace, sitaki kuamini kama Young Africans watakuwa wamepigwa kwa kiasi hicho.
Ndio.
Bado naamini miongoni mwa watu ambao ni karata muhimu sana kuelekea msimu ujao, ambao utakuwa unatetea ligi, unatetea Champions League robo finali, utakuwa unatetea CRDB Federation, utakuwa pia unatetea standard ya kiwango ambacho ulikuwa umekionyesha kwa misimu hii mitatu mfululizo.
Yes, unacheza pia CRDB Federation Cup. Ndio.
Naam.
Bana Godlisten Muro, kwa kumalizia kwa sekunde chache mno, lakini kwako wewe baada ya kuzungumza haya yote, Manu Bola Lobota ni mchezaji wa aina gani?
Naam.
Na yani kwako wewe kama yani sajili inatimia, unamna wake ni kwamba je, ni big yes ama big no? Kwa jinsi ambavyo umemtazama akiwa anacheza, lakini pia umemtazama akiwa na EF.
Unajua ubora wa mchezaji mara nyingi ni kama substitution, kama yakitokea mabadiliko kiwanjani.
Ndio.
So unajua mabadiliko yakifanyika, huna 100% sure kwamba
Ataenda kufanya vizuri.
anaenda kuclick ama hata click.
Yes, yes.
Lakini utaangalia mahitaji pia ya kikosi. Kwa staili ya uchezaji ya Gamondi na timu ambavyo anataka icheze, kwa intensity ya juu, kasi, imiliki sana mchezo. Manu Bola Lobota ana sifa hizo.
Okay.
Ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kupasia, ana uwezo wa kusprint, ana uwezo wa kucheza kwa nguvu ya juu kwa maana intensity ndani ya kiwanja.
Ndio.
So far mimi bado naamini kwa Manu Bola Lobota ana uwezo wa kukliki, na hasa wakati mwingine lugha ya mazungumzo ndani ya kiwanja.
Ndio.
Anakutana na mafrancofoni wenzake, akina Max yao, akina Pacome, akina Azizi kama ataendelea kuwepo.
Yes.
Kundi lile wakati mwingine lamsaidia mchezaji kuzoea mazingira kwa haraka kwa sababu ya lugha ya mazungumzo, mawasiliano ndani ya kiwanja. Ni miongoni mwa factors muhimu ambazo huwa zinaainishwa hata kwenye sajili za wachezaji.
Yeah.
Naam.
Bana, ni Godlisten Muro huyo, umepata kusikia mengi na mazuri mno kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana ni sajili hiyo ambayo inakwenda kuzungumzwa kwa ukubwa kweli, na tumekupa risiti ya kile ambacho sisi tulishawahi kukifanya hapa kwa ukubwa mno na si kitoto. Risiti umepata kuziona, na sasa muda wowote ya ule tarajia kuona chuma hiko kikitua ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, anakwenda kuongeza nguvu hapo. Lakini wacha nikukumbusha kwamba Tannice ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mapotebu mazuri ya kiwango mno, na Tannice bwana wanapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani uweze kuchagua bidhaa kulingana na okoto lako liko vipi, maana kuna bei tofauti tofauti zaidi ya tatu. Lengo ni nini? Kila mtu apate akatengeneze maokoto na kusiwe na changamoto yoyote ile ya kubaniana maokoto. Godlisten Muro amemaliza hivyo. Nyuma ya kamera Brian James, mimi naitwa Nicholas John, kwa heri.